Guys, how are you? Wale wazee wa platform guys, FIC ni Ponzi scheme kama ilivyokuwa LBL na hizo Ponzi scheme zote. Ni swala la muda tu, muda si mrefu watu watakuja kulia kilio cha kufa mtu. Kwa hiyo kweni makini sana kuhusiana na haya platform ambayo yapo mtandaoni huko yanaenda kuiba majina ya kampuni za watu afu yanaleta hapa Tanzania yanajifanya kwamba haya ndio makampuni halali. Hapana guys, hii kampuni sio halali. Sio halali kivipi? Ni kampuni ya kitapeli, inaweza ikawa imesajiliwa ndio, lakini it's a Ponzi scheme company kama walivyo LBL. Kwa hiyo ni makini muda wowote ule, hii itaondoka na vichwa vya watu. Na kama tunavyosema guys, kwa wale watu wote ambao wapo kwenye haya makampuni na wanaowatukana wenzao, it's a matter of time. Mkipigwa hatutaki kusikia serikali ya Mama Samia itusaidie, kwa nini imekubali kusajili makampuni ya kitapeli. Hamtakiwi mseme hivyo. Sawa? Hamtakiwi mseme hivyo. Kwa hiyo inabidi mshukuru na maisha yaendelee. Kwa hiyo muda si mrefu watu watalia. Na kwenye kilio hiko inabidi mlie kidogo kidogo. Yaani mtaki mpige sauti zisikike. Yaani mnalia kimya kimya. Okay guys, have a nice day.